Nishapoa.
Ulicheza vizuri sana lakini goli 5 sidhani kama ni kitu ambacho ulikitarajia siku hii ya leo.
Hapana, yote kwa yote ni kumpongeza kwanza mpinzani. Lazima tumheshimu. Ameshinda goli nyingi, unampongeza. Uwezo ulikuwa juu. Alituzidi. Kwa yote kwa yote tulitegewa mtego, tumenasa. Kwa hiyo ukinasa kwenye mtego watu wanakuja wanakupiga kisu tu.
Kwa mwenendo huu unadhani Kagera Sugar anaenda kumaliza katika nafasi ipi katika NBC Premier League? Maana mechi ni chache ambazo zimebakia kabla msimu kumalizika.
Sasa hapo tutafanya kazi ya marehemu Shehe, haya tutaifanyia sisi. Umeona eh? Kikubwa tuombe uzima, turudi tujiandae, tuweze kuangalia mechi zilizobaki tunacheza vipi. Hicho ndio kikubwa.
Kocha, tuliona kuna wachezaji ulioanzisha wametoka katika timu B, wameanza lakini kipindi cha pili hawakuweza kuendelea.
Lakini pia
Kitu gani hasa umekiona kutoka kwao na una imani na wachezaji hao ambao una imani gani na wachezaji hao ambao ulikuwa umewaanzisha?
Mimi wachezaji wangu wote na imani nao. Ndio maana unaona nimekuja na wachezaji 20, unampata nafasi anacheza. Mchezaji akianza ina maana siku inaweza ikawa siku mbaya tu kazini. Lakini ndio kama nilivyosema, tumeingia kwenye mtego, tumenasa. Yaani ni simple tu. Tumeingia kwenye mtego, tumenasa, utachukua kisu tu.
Ukiachana na matokeo, kitu gani labda umekiona kwao ambacho labda ni potential sana?
Ni wachezaji, mchezaji mpaka yuko kwenye Premier unajua ni mchezaji mzuri. Sio kama timu inafungwa, ndio mpira unavyokuwa. Ndio mpira unavyokuwa. Kama nilivyokuambia, ukinasa kwenye mtego, umeenda umetega mtego swala kanasa, unamfanya nini ukija? Unachinja, si ndio? Kwa hiyo tumeingia kwenye timing, tumeadhibiwa. Kwa hiyo kikubwa ni tumheshimu mpinzani. Yaani tunazunguka kote huko, utauliza maswali yote, lakini jibu langu hilo ni simple tu. Tunawapongeza Yanga, walikuwa kwenye performance ya hali ya juu na kwenye mitego tukaingia wakatuadhibu. Kwa hiyo hata ukiuliza yote nitakujibu hivyo hivyo tu.
Lakini kikosi kilionekana kama vile kimeandaliwa kwa ajili ya kuvuna alama tatu siku hii ya leo.
Mtu yoyote unajiandaa hivyo, si ndio? Unajiandaa. Na sisi tunaishi, tunajua tunakufa. Ndio maana unakwenda msikitini unaswali, unakwenda kanisani unasali, ili baadaye unajitengenezea nini? Makazi mema huko uendako. Kwa hiyo hata sisi tunavyojiandaa tunataka pointi 3, si ndio?
Coach, lipi la kuambia mashabiki wa Kagera Sugar katika mchezo na
Kikubwa ni kuwapa pole, na hasa wachezaji wangu nao nawapa pole kwa sababu wao ndio watendaji. Hakuna kuweka kichwa chini, leo umekamatwa, umechapwa na wewe kesho utamshika mwenzio. Kikubwa ni kwenda kujipanga ili kukaa sawa.
kila la heri.
Asante.
Sawa, kochi, ulianza kwenye kikosi na wachezaji wawili vijana.
Nilishaongea hilo. Hilo nilishaliongea, unalirudia tu. Kwa hiyo hilo swali nilishaongea.
Mwalimu, mimi na swali langu la mwisho.
Nilishalijibu. Naam.
Tumeona kipindi cha kwanza performance ilikuwa nzuri sana kwa wachezaji wako. Mazingira ya uwanja ambao ulikuwa unatumia Kagera na huu unafanana.
Tunarudi kule kule. Sisi leo hatuja perform vizuri. Nimeshasema hatuja perform vizuri. Yaani sijui nirudie vipi ili, lakini kwa sababu sijui kwenu ili uweze kufanya kazi uulize maswali, lakini maswali yote mnaoniuliza jibu lake ni hili, nimeshalitoa. Jibu lake nishalitoa. Kwa tumeingia kwenye mtego, tumeshikwa kwenye mfumo, tumeingia.
Mtego upi wa Yanga ambao siku ya leo umewakabili mpaka
Wewe ndio umeangalia mpira. Unaona? Sasa huko tunakokuendea utapata majibu mengine ambayo hata wewe hatakulizisha.
kocha like
Unaona? Tunaenda kuvuruga vipindi. Mimi sasa nimeshapigwa, kwa hiyo hapa si akili ime dishi limecheza.
kama.